Karibuni tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Jamani, wadau wetu wa KingoFarm tunawapenda sana na tunafurahi sana kwa wale ambao mnatupigia simu, mnatutumia ujumbe kuwa mmetumia vitu vyetu vya asili na mmepata matokeo mazuri. Tunafurahi na tunawapenda, na ndio maana tunaendelea kuwaletea vitu vingi vizuri kabisa ambapo tunaamini kwa mfugaji yoyote aliyoko kijijini au aliyeko mjini anaweza akafanya kwa kuku wake na akapata matokeo mazuri. Lakini KingoFarm hatujawaacha tena, tumekuja na hizi huduma. Tuna huduma nyingine nzuri ambazo tunazitoa kwenye kundi la WhatsApp, tunatoa darasa. Unajiunga kwa shilingi 5,000, unaweza kupata, utapata darasa, utaweza kuuliza maswali na utajibiwa. Lakini pia kama una biashara yako utatangaza na utapata wateja, utauza vizuri kabisa ukiwa umelipia shilingi 5,000 tu, utapata huduma zote hizo vizuri kabisa. Pia tuna huduma nyingine, huduma ya vitabu. Tuna kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kitakupa miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamhudumia yule kifaranga mdogo mpaka anakuwa kuku mkubwa, anahitaji chanjo gani na lini na apewe kwa namna gani, lakini pia anahitaji vitamini gani, anahitaji antibiotic gani kuanzia akiwa mdogo mpaka anakuwa kuku mkubwa. Pia kwenye hiki kitabu cha safari ya ufugaji utakutana na formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula, formula ambazo zimejitosheleza, ziko vizuri, tunazitumia KingoFarm, wanazitumia wadau mbalimbali wa KingoFarm na matokeo ni chanya. Formula zote kuku wako hawatagi, tumia formula iliyopo kwenye hiki kitabu, utafurahi kabisa. Lakini pia kuku wako wamedumaa, hawakui vizuri, tumia formula zilizopo kwenye hiki kitabu cha safari ya ufugaji, utafurahi wewe mwenyewe na hautojutia kabisa kutumia hizi formula, kwa sababu utapata matokeo mazuri na utaweza kutengeneza faida kubwa kwenye ufugaji. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Jamani, kwa wewe mdau ambaye unahitaji kupunguza gharama ulioko mjini au kijijini, kupunguza gharama ya madawa ya kuku, tumia hiki kitabu cha tiba za asili, utafurahi. Matokeo ni mazuri kwa muda mchache kabisa, siku 2, 3 mpaka 5 unapata matokeo mazuri ukiwa unatumia tiba za asili zilizomo kwenye hiki kitabu. Ni tiba zote za asili, kinga zote za asili. Jamani, tuwahi kuwakinga kuku wetu kwa kutumia vitu vya asili ili wasipatwe na magonjwa na tuweze kutengeneza faida kubwa kwenye ufugaji. Lakini pia namna ya kutengeneza vitamini za asili zipo kwenye hiki kitabu cha tiba za asili za kuku. Hivi vitabu ni soft copy. Ukihitaji utatumia kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumia kwenye email yako. Gharama ya kitabu ni shilingi 10,000 tu kwa kila kitabu. Kitabu cha safari ya ufugaji ni 10,000. Pia kitabu cha tiba za asili za kuku ni shilingi 10,000. Ukilipia unapata papo hapo na unaenda kufanya vitu ambavyo vitakupa matokeo makubwa kwenye ufugaji. Pia hatujawaacha mbali, tumekuja na formula ya kumnenepesha jogoo au kumboost kuku aliyedumaa. Hii formula inatumika kwa jogoo na kuku aliyedumaa. Ndani ya mwezi mmoja utaona matokeo ni makubwa. Formula ina vitu vingi vya asili na vya dukani. Ni formula nzuri kabisa. Hii formula ni shilingi 5,000 tu. Una jogoo wako umewatenga, unataka sikukuu wauze, lakini pia una kuku wako waliodumaa, tumia hii formula. Lipia shilingi 5,000 tukutumie soft copy ya hii formula, utaitumia ndani ya mwezi mmoja, utapata matokeo makubwa. Utawapeleka jogoo wako sokoni, au kama kuku wako walikuwa wamedumaa, utaweza kuwapeleka sokoni na utatengeneza faida kubwa. Hizi huduma zote kama unahitaji, chukua namba kwenye video na ututafute. Sasa leo ndugu zangu wafuatiliaji wa hii channel, jamani, nimewaletea kitu kingine, kitu kizuri kabisa kabisa kabisa, kitu cha namna ambavyo unaweza ukatengeneza broiler booster au booster nzuri kwa ajili ya kuwakuza kuku wako, kuwafanya kuku wako waweze kuwa na afya bora, lakini pia waweze kuwa na kinga imara. Kuku jamani, tunawahudumia vizuri, tunawalea vizuri, tumekuwa tukiwafanyia majaribio mara kwa mara na tunapata matokeo mazuri. Hata leo hii nimewaletea jaribio ambalo tulilifanya. Jaribio hili tulilifanya na lilitoa matokeo mazuri kabisa. Unaandaa samaki wako mbichi, sio wale samaki waliokaushwa kwa mafuta au kwa moshi, hapana, ni wale samaki wabichi kabisa. Wale samaki wabichi, utaandaa samaki wako mbichi, utaandaa nanasi, nanasi ili tunda ambalo tunakula, lakini pia utakuwa na molasses au sukari. Molasses au sukari, lakini ni nzuri zaidi ukapata molasses. Sasa ukiwa na hivi vitu vyako vitatu, una nanasi, una samaki, lakini pia una hii molasses. Utatengeneza kwa kuvichanganya, kwa kuviblend, ili uweze kupata ule mchanganyo wake. Ndio huu ambao utakaoenda kuutumia kwenye kipimo. Upande wa kipimo, utachukua vipimo ambavyo vinafanana. Kama umechukua labda kama umechukua samaki wako robo, kama umepata samaki wako mbichi robo, utaweka na nanasi, kipande cha nanasi kiwe robo. Chukua nanasi ambalo ni robo, kipande cha nanasi robo, lakini pia utaweka na hii molasses robo.
Utapima na hii molasses robo. Ukishaweka hivi vitu utavifunika, utakatakata. Kama ni nanasi litakuwa limemenywa, usiweke maganda, weka nanasi kama nanasi na sio ganda. Menya lile nanasi lako vizuri, katakata, chukua na huyu samaki, chukua na hii molasses, vifunike kwanza kwenye chombo, labda kwenye jagi au kwenye chombo chochote. Vishukue tu, vifunike kwa muda kama wa dakika 2. Ukishavifunika kwa muda kama wa dakika 2, utaweka kwenye blender. Huu mchanganyo wote utauweka kwenye blender yako. Ile blender itasaga vizuri kabisa. Ikisha saga sasa ule mchanganyo wote au ile juisi yote ambayo itapatikana pale baada ya kusaga hivi vitu, ndo utaenda kuvitumia kwenye maji yao ya kunywa. Ukifanya hili zoezi, naamini utapata matokeo mazuri kabisa kabisa. Na huu mchanganyo unaweza ukawa labda unawaza utautunza vipi, namna ambavyo utautunza baada ya kuchanganya, unaweza ukawa una uhifadhi kwenye friji ili usiharibike na ukawa unautumia kila siku. Unaweza ukachanganya mchanganyo leo, lakini ukawa kama una friji, kwa wale walioko sehemu zenye umeme, uhifadhi vizuri kwenye friji, utumie. Utakuwa unautoa pale kwenye friji, unaenda unautumia kwenye maji yao ya kunywa. Namna ya kuweka kwenye maji yao ya kunywa, utaweka mililita 10, mils 10. Mils 10 ni kile kijiko cha chakula. Kama una kile kipimo kile cha hizi kipimo cha hizi dawa za watoto huwa kinakuwa kina hivi vipimo vya mililita. Kwa kama ukipata kile itakuwa vizuri zaidi. Ukipata kile kipimo utakuwa unapima hizi mililita 10 kwa kila lita 1 ya maji. Kwa kama umeandaa maji yako lita 10, basi utapima hizi mililita 10 utaweka mara 10. Kwa hiyo kwenye kila lita 1 ya maji weka mililita 10 ya huu mchanganyo kwenye kila hiyo lita 1 ya maji, koroga vizuri, wape kuku wako wanywe. Kama ni kutaga utapata matokeo mazuri, watataga vizuri kwa sababu watakuwa na afya bora, wana kinga nzuri. Lakini kwa yule kuku ambaye unamwandaa kwa ajili ya nyama au unataka awe na afya bora, atapata afya bora sana kama utakuwa ukimpa huu mchanganyo. Jitahidi sana huwa unaufanya mara kwa mara kwa kuku wako, tunaamini kabisa utaenda kupata matokeo mazuri. Namna ya kuhifadhi ni hivyo kwenye friji. Kama una friji lako tengeneza, kila siku huwa unawapa kwenye maji yao. Unaweza ukawa na chombo chako kimoja, vingine ukaweka vitamini za kawaida, na chombo kingine labda ukawa unaweka huu mchanganyo. Lakini pia vyombo vyako vyote siku moja moja unaweza ukawa vyombo vyote unaweka mchanganyo huu. Ni mzuri sana sana, utawafanya kuku waweze kupata vitamin, madini ambayo watayapata kwenye hili nanasi. Ukija kwenye upande wa huyu samaki mbichi, watapata protini za kutosha, watapata protini za kutosha, watapata mafuta mazuri. Lakini pia ukija kwenye hii molasses, utawapa nguvu au utawapa wanga ya kutosha, kwa sababu hiki chakula, hii molasses yenyewe huwa inakuwa ina kiwango kizuri cha sukari au glucose. Sasa ndugu zangu, kwa wewe ambaye una uwezo wa kufanya hiki kitu na kushauri ukifanye, kifanye, wape kuku wako, matokeo ni mazuri na kwa muda mfupi. Asanteni sana, tunawapenda, tunawakaribisha mjiunge na kundi letu kwa kulipia shilingi 5,000 ili mzidi kunufaika zaidi.